Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi alladhi ala man an'ama alayna bi ni'mati al-islam. Wassalatu wassalamu ala an-nabiyyi al-amin al-mukhtar Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wat-tabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, kila sifa njema anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye ametuwafikisha kukutana katika siku tukufu Yaumul Jumua, lakini pia ndani ya mwezi mtukufu, mwezi wa Muharram, lakini pia ndani ya mwaka mpya wa Kiislamu. Walillahi alhamdu, ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mada yetu ya leo, matukio ya mwezi wa Muharram. Matukio ya mwezi wa Muharram ni mengi sana, lakini katika matukio hayo yapo matukio ni muhimu katika matukio muhimu ambayo yana athar katika Uislamu, lakini pia ndiyo historia ya Uislamu. Alhamdulillah, katika mwezi wa Muharram tukio miongoni mwa matukio makubwa ni tukio la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuweza kuhama kutoka katika mji wa Makka kuelekea katika mji wa Madina. Hili ni tukio katika matukio makubwa sana, tukio ambalo lina nafasi kubwa sana katika Uislamu, lakini pia ndiyo ambalo liliweza kuupa Uislamu nguvu kwa kule Mtume kuweza kuhama kutoka katika mji wa Makka kuelekea katika mji wa Madina. Na alhamdulillah, tukio hili lilifanyika katika mwezi ambao unawafikiana na tarehe hii ambayo tuliyokuwa nayo katika mwaka huu tuliokuwa nao, ni ndani ya mwezi wa Muharram, na ndiyo tarehe ya historia ya Uislamu kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuweza kuwafikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuzaliwa katika ulimwengu huu. Historia hii iliweza kupatikaniwa kwa Mtume kuweza kuishi katika mji wa Makka, lakini pia kwa kuja kuishi katika mji wa Madina, ndio unapata tarehe ya Uislamu. Lakini kuna mtu ambaye ndio aliyoweka kalenda ya Kiislamu. Hii kalenda ya Kiislamu yupo mtu aliyeweka, si mwingine isipokuwa ni Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Huyu ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tena aliiweka katika utawala wake kipindi yeye ndio alikuwa amir. Kwa maana Mtume alipokuwa katika utawala wake hakukuwa na kalenda ya Kiislamu, lakini pia hata katika utawala wa Sayyidina Abubakar hakukuwa na kalenda ya Uislamu, isipokuwa alipokuja katika utawala wa Sayyidina Umar, yeye ndio akaweka kalenda hii ya Kiislamu. Na aliona kuanzia kwa mwanzoni mwa mwaka, kwa maana alisema ni kuanzia pale ambapo Mtume alihama kutoka katika mji wa Makka kuelekea katika mji wa Madina. Na inasemekana katika tarehe hizi za kikawaida ambazo tulizokuwa nazo ni tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 622, ndio mwaka ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kutoka katika mji wa Makka kuelekea katika mji wa Madina. Sayyidina Umar yeye ndiyo ambaye ametuwekea kalenda ya Uislamu, ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndani ya safari hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anatoka kuelekea katika mji wa Madina alimfata sahaba wake akiitwa Abu Bakar ibn Siddiq. Kwa maana huyu ni sahaba wake lakini pia ni rafiki yake. Akamtaka kwa maana watoke kuelekea katika mji wa Madina. Abu Bakar alikubali, lakini pia si kukubali tu kwa Abu Bakar, lakini pia hata mtoto wake Abdullah naye pia alifanya kazi kubwa katika kuweza kumsababishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuweza kuhama katika mji wa Makka kuelekea katika mji wa Madina. Huyu alikuwa ndiyo spy wa kwanza, alikuwa ni mchunguzi, kwa maana anatumwa, kwa maana kule Mtume alipokuwa katika pango la Ghari Thawr, Mtume alipokuwa amekaa kule, huyu Abdullah alikuwa kazi yake ni kuja kuchukua taarifa katika mji wa Makka, alafu anampelekea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipindi ambapo Mtume yupo katika pango. Lakini pia Abu Bakar ana mtoto wake akiitwa Asma, huyu ni binti wa kike wa Sayyidina Abubakar. Kazi yake ilikuwa ni kupeleka chakula kipindi ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yupo katika lile jabal, yuko na Abu Bakar. Huyu mtoto huyu alikuwa akipeleka chakula. Ni kiasi gani Masahaba hawa walifanya kazi kubwa sana ya kumhami Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kumnusuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wakati huo ambao Mtume alikuwa anahama kuelekea katika mji wa Madina. Lakini pia tusimsahau Sayyidina Ali. Sayyidina Ali yeye na Mtume ni kaka, kwa maana Mtume ni kaka, Ali ni mdogo. Yeye alipewa jukumu na Mtume la kulala katika kitanda cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kipindi ambapo Mtume anataka kutoka katika nyumba yake kuondoka katika safari yake kuelekea katika mji wa Madina. Ali aliambiwa alale katika kitanda cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masahaba hawa wamefanya kazi kubwa sana, wamefanya vitu miongoni mwa vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawadiriki na akawapa pepo. Mwenyezi Mungu aliyeradhi kwa kile ambacho alichokifanya katika kazi ya kumhami Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili ni miongoni katika tukio kubwa sana ambalo ukiwa kama Muislamu yatakikana ulijue tukio hili. Ni tukio ambalo lina athari katika Uislamu, kwa maana Mtume alihama kuelekea katika mji mwingine ambao ni mji wa Madinatul Munawwar. Lakini pia baada ya Mtume kufika katika sehemu inaitwa Quba. Sehemu ya Quba ni sehemu ambayo ulijengwa msikiti. Hata leo hii wale ambao wanaelekea katika mji wa Maka, ukitoka Maka kuelekea katika mji wa Madina kwa sasa hivi Quba si mbali sana na Madina, lakini kipindi hicho ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yupo, ilikuwa Quba na Madina ni mbali kidogo. Sasa hapa Mtume alikaa kwa takriban siku tatu. Alipokaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pakaweza kuswaliwa, na Ijumaa ya kwanza iliswaliwa hapa katika msikiti wa Quba, kwa maana na hutuba ya kwanza Mtume aliyohutubu ndani ya msikiti huu Masjidil Quba. Matukio haya ni matukio muhimu sana ndugu yangu Muislamu, yatakikana uyajue, lakini pia yatakikana uyazingatie na uyafanyie kazi. Lakini pia kuna tukio lingine la umuhimu sana, ni tukio ambalo Nabii Allahi Musa, Allah tabaraka wa taala aliweza kumghariki, kumuumiza, kumwangamiza Firauni, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala alijalia ndani ya mwezi huu, mwezi wa Muharram, ni mwezi ambao umebeba matukio muhimu sana. Ni pale ambapo Musa alipokuwa na grupu la watu wake walipokuwa wanaweza kukatiza katika bahari. Alipofika Musa katika bahari ile, Musa alikuwa na fimbo yake, Mungu akamwamrisha apige fimbo ile katikati. Alipopiga ile bahari ikatawanyika. Ilipotawanyika bahari ile, Musa akapita na watu wake, lakini nyuma Firauni alikuwa anakuja na jeshi lake kubwa, nao pia wakataka kupita katika ile sehemu ambayo Musa alipokuwa amepita katika ukanda ule wa bahari. Musa alipomalizia, kwa maana tayari kashavuka, Firauni yeye na jeshi lake ndio wapo katikati, basi ya ile bahari ilirudi na kuweza kuwaangamiza watu wote, na Firauni aliangamia katika maji hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilifanya tukio hili ndani ya mwezi wa Muharram. Mwezi wa Muharram ni mwezi ambao umejenga matukio makubwa sana, miongoni mwa matukio ambayo yana historia kubwa sana katika Uislamu. Yatakikana kama Muislamu uyazingatie matukio haya, lakini pia uyafanyie kazi, tena kazi yenyewe si kuyaacha tu, la kufanya kwa kuwaelekeza wale ambao wako chini yako, ima kama mzazi kuwaelekeza watoto wako, au ima ukiwa kama mume kumwelekeza mkeo, kwa maana unampa historia ya tarehe ya Uislamu, kwa maana Uislamu ulikuwa kuwa vipi, lakini Uislamu una matukio gani. Lakini ndani ya mwezi huu, mwezi wa Muharram, ni mwezi mtukufu katika miezi mitukufu, na pia umejenga au umebeba matukio gani? Matukio aliyobeba, miongoni mwa matukio ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuweza kuhama kutoka katika mji wa Maka kuelekea katika mji wa Madina. Lakini pia tukio la pili ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuweza kuswali katika msikiti, lakini msikiti ambao ulioitwa Masjidi Quba. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuweza kuwahutubia masahaba pale ambao waliokuwepo katika eneo lile, kwa maana Ijumaa ya kwanza iliweza kuswaliwa hapo. Lakini pia tukio lingine ni Nabii Allahi Musa kuweza kunusuriwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La mwisho la kumalizia katika matukio haya ya muhimu katika mwezi wa Muharram, ipo siku inaitwa Yaumu Ashura, ni mwezi 9 ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatutaka tufunge, yatakikana tufunge.
Imepokelewa hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu arda, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sumu yaumu Ashura, kwa maana tufunge siku ya Ashura. Itakikana kama Muislamu ufunge siku ya Ashura. Siku ya Ashura ni mwezi 9 Kiarabu, kwa maana ni ndani ya mwezi huu, mwezi wa Muharram. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi nyingine iliyopokelewa na Abi Qatada, huyu ni sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatueleza kwa maana hii funga hii ya Ashura yukaffiru sanata almadhiya, inasamee madhambi yaliyopita. Kwa maana ukiweza kufunga siku hii ya mwezi 9 ndani ya mwezi huu wa Muharram, Allah tabaraka wa taala anayafuta madhambi ya mwaka wako ambayo ulikuwa umeyatenda. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni watu ambao tutakaofuata maneno ambayo ndani yake yatupe muongozo, yatupe dira katika kumwelekea Allah tabaraka wa taala. Kufunga kwetu ndio kutatutengenezea mazingira mazuri, lakini kuijua tarehe yetu ya Uislamu ni jambo la msingi sana katika mambo ya msingi. Niwahusie pamoja na kuihusia nafsi yangu kuyatenda matendo mazuri ndani ya mwezi huu mtukufu, mwezi wa Muharram, kwa maana kule ambapo kukithirisha watu kuyatenda matendo mabaya hususan katika miezi mitukufu ni kupata dhambi nyingi sana, lakini kufanya matendo mazuri, matendo ya khairati, maana yake ndani ya miezi mitukufu ni kujibebea thawabu nyingi sana. Lakini kubwa miongoni mwa makubwa, ndugu zangu, tusiache kufunga, lakini pia tukatazike na mambo mabaya, tufanye mambo mazuri, mambo ambayo yanamridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia tukatazike na yale yote ambayo yanamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huko ndiyo kufaulu kwa mwanadamu yoyote ambaye aliyopo katika ulimwengu huu wa dunia. Mungu ametuleta kwa malengo maalumu, si malengo mengine isipokuwa ni kumcha yeye Allah tabaraka wa taala, ni kufata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, lakini pia ni kukatazika na yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tukatazike. Niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu, lakini kubwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe salama na amani, lakini pia Mwenyezi Mungu atupe afya iliyokuwa nzuri, lakini pia Mwenyezi Mungu atufungue katika kujua dini zetu, lakini kubwa Mwenyezi Mungu aipe amani nchi yetu ya Tanzania, lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape amani viongozi wetu ambao wanatusimamia na kutuongoza katika dunia hii. Allah yeye ndiyo mkwasi na yeye ndiyo anayejua, hakuna mjuaji isipokuwa ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama alaina illa albalaghul mubin, wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.